Okay, Juma Lokole, leo kulikuwa kuna uzinduzi hapo wa Swahili Flix, kama ni app mpya ambayo sasa wasanii wa movie watauza filamu zao huko. Na mengi yamezungumzwa na pia ulizungumza, lakini kikubwa zaidi kwa upande wako ulikuwa unazungumzia wasanii wa filamu kwamba wachakarike, walikuwa wanauza sana sura, muda wa kupiga pesa ndio huu, ukawaambia wao ni namba Z sasa. Hebu tuambie, mbona kama ulikuwa unawanyosha hivi?
Mimi nasema ukweli. Wasijiangalie wao. Wao wakati wao unapita. Waangalie kizazi kinachokuja, wawatengenezee watoto zao, watoto wao watalisi kile wanachokifanya. Ndio maana nimewambia wao namba Z, namba A zinakuja kwa watengenezeni wale wanaokuja baadaye, wakute misingi bora na wafuate kile mlichokifanya kizuri.
Kwani wasanii wanauza sana sura kuliko kazi?
Au mabwana hao ni hivyo hivyo. Kwa kuuza sura. Yaani alhamdulillah hata hii hapo iliyokuja kidogo itaweka kabisa.
Kweli kabisa?
Kweli? Kweli.
Au unawasingizia mzee?
Mimi sinawajua. Sasa unawasingizia mimi nawajua, naishi nao. Sinawasingizia nini sasa? Namshukuru kwa Steve Nyerere. Haki ya Mungu tena. Mkombozi kakuleta kitu, kawakomboa kweli.
Kabisa. Uliwachoka huko ama mko hamjawachoka?
Not kwamba kuuza sura, ile kuuza kwao sura sasa ilikuwa ndio inaingizia pesa. Walisahau kazi yao kidogo. Naona hii kidogo itawa push. Yes.
Lakini kwa ufupi, tasnia ya filamu unaangalia movie pia za filamu?
Naangalia nikipata wasfa na mimi muda wote naanza umbea ndugu yangu. Mimi muda wote naanzaga tu umbea, huyu kafanya hivi, napendaga tu matukio yatokee kila siku, watu wagombane, mimi ndo furaha yangu. Kwa sababu mambo ya movie nikipata wasfa muda ule ndo nakaa naangalia movie.
By the way, ulikuwa kwenye ile show ya sio show, ilikuwa ni tukio la mwaka la Diamond Platnumz pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na kama umeona pale Tanasha shemeji yetu ndio tayari kijacho, ana kijacho chake cha miezi 7. Lakini kubwa zaidi matukio ambayo yalijiriji pale, kwa wewe ulivyochunguza chunguza, matukio gani yalikuwa makubwa pale kwenye ile tukio pale?
Matukio yalikuwa mengi. Kwanza hiyo surprise ya mtoto baby boy kuja ilikuwa surprise kwetu sisi, ilikuwa
Hata wewe unaombea wote ulikuwa hujui chochote.
Ndio pale pale mimi nimesikia pale pale na wengine tumeyajua pale pale.
Juma.
Matukio yalikuwa mengi hapo. Mengi sana sana sana. Unajua sehemu kama zile mkusanyiko wa watu ukosi jambo.
Kwa hiyo pale jambo lako kubwa lilikuwa la mtoto.
La mtoto tulikuwa nalisubiri.
Hakuna waliofumaniana pale na nini na nini.
Kufumaniana lipo, lakini sasa kufumaniana pasi watu wazima siku hizi wakifumaniana wanakuwa na minya kidogo. Ugomvi nyumbani au barabarani. Hawezi kuleta ugomvi pale.
Bwana, kuna tukio lilikuwa la Shilole pale kidogo vagi ile, uliliona lile?
Mimi nilikuwepo nyuma. Shilole. Chebe alipiga kichwa kimoja yule mlinzi. Nikasema isiwe tabu mimi ya mbio ndani. Wewe nikae nisubiri nini? Nichanue suti? Suti yenyewe ya vikoba. Ila sijamaliza mpaka leo. Alafu nikafanya na nini tena nikaamulia ugomvi. No, ngumu.
Ile shughuli ilikuwa na mambo mengi sana by the way.
Yes, kweli.
Okay, Juma, kwako tutoke kwako sasa turudi kwako by the way. Saluni inaendeleaje, duka la vyakula na nini? Pia tumesikia Isma unampeleka pia kwenye masuala ya vyakula. Ametuambia nataka afanye hiyo biashara, amevutiwa kwako. Lipi la unazungumza kwenye hiyo issue?
Yeah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara nzuri. Unajua nikwambie kitu, kila kitu ni ubunifu. Hakuna biashara mbaya. Kila kitu ni ubunifu na kujiongeza kwako ndio kinakusogeza sehemu nyingine. Wengi wanauza mchele tunaona, wengi wana masaruni tunaona, lakini ubunifu wa mtu, ile biashara yako unavyoitengenezea mazingira ndio watu wanakufuata. Sababu mimi mchele wangu nachambua kabisa, yani ile ukifika lazima ni ukague kwanza. Kuna wa vijana wanakaa wanautengeneza. Ukifika nyumbani wewe ni kupika, no kuchambua chambua kuharibu kucha, hakuna. Sasa hiyo ndio ngumu, watu wengi hawawezi.
Okay, naambia nini sawa wateja wako na wadau wako kwa ujumla? Pia wapenda umbea.
Wapenda umbea na wapenda, mashabiki zangu nawapenda, na wanaonipenda pia nawapenda, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa Juma. Wasionipenda bila wao mimi nisingekuwa leo Juma hii.
By the way, na sio umekuwa washikaji sana na mmoja wako sasa hivi.
Mwijaku. Haki ya Mungu, hapana, sina ushikaji naye. Yeye mtu mzima, mimi mtoto mdogo nakuwa na ushikaji naye. Ndio tunaongea nini mimi naye? Hapana. Sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu.
Hamjawahi kukutana tena toka lile vagi tu.
Toka Eva ngati sijawahi kukutana naye tena.
Unadhani mkutana naye atakimbia?
Yeye atakimbia kwa sababu nitamtia makonzi kwenye upala ule.
Shukrani sana Juma.
Haya, haina noma kaka.
Poa poa mwamba. Shukrani Jay.